Jina lako ni nani?
Naitwa Abduli Kalinyo, mzungu mweusi.
Labda tuzungumzie matokeo ya leo. Unafikiria Simba wapi ambapo wamekosea?
Simba timu mbovu. Yaani unapozungumzia Simba, unazungumzia kama DFC hivi, yaani unazungumzia timu ndogo sana kwa ukanda wa sasa hivi.
Wamesajili?
Wamemsajili nani?
Wamesajili wachezaji?
Wamesajili, wamepewa wachezaji, wamesajili wapewa kusajili vile.
Mchezaji gani ambao wamepewa?
Hamna mchezaji, ng'ombe kama yule Sakho asajiliwa kwa shilingi ngapi? Niambie mimi leo hii Sakho asajiliwa kwa shilingi ngapi ndio mimi Sakho najua kaja bure Simba, Simba wana hela.
Labda tuambie. Kwa hiyo kwa hii kilichotokea leo tunaweza tukashuhudia pia mechi ijayo.
Kwa mimi hapa upande wangu mimi, yaani naambia wana Simba wote msimu wao kusilimu ndio sasa hivi wote waje Yanga wote kwa sasa hivi. Waje Yanga kwa sababu gani? Yanga ina timu nzuri, Yanga ina mwalimu mzuri, achana msimamizi wa mazoezi. Kwa msimamizi wa mazoezi na kocha.
Labda tuzungumze sasa, unafikiri yale matokeo ya ngao ya jamii ndio yanasababisha leo mpaka leo wapoteze?
Sio matokeo jamani, Simba apate ashindi mechi hata mimi sasa nipo. Simba akishinda siku hiyo mimi nije naoga humu ndani, naoga.
Hebu rudia tena.
Yaani leo Simba akishinda mechi hata moja mimi naoga humu ndani.
Labda kwa wewe kama shabiki wa Yanga, Haji Manara unamwambiaje?
Haji Manara mpongeza, Haji Manara ana upepo. Umeona kwanza kachukua ngao ya jamii mara tano mfululizo. Hakuna msemaji Tanzania kama Haji Manara. Sisi wana Yanga tumempokea. Na yani sisi tunafurahi kuwa na Haji Manara kiujumla.
Unafikiria Simba msimu huu kimataifa sasa, nyie mmeshatoka.
Blaza, nakupa ichukua, Simba avuki.
Kimataifa wao wanafanya nini?
Yaani nakupa ichukua, Simba avuki.
Watawaiga nini?
Yaani Simba atatufuata sisi tulipo sasa hivi. Na kule unamchelewesha tu, sisi akija kwa kombe tushachukua. Kwa sababu Yanga hii sio Yanga unga unga. Yanga hela, Yanga GSM.
Hebu rudia maneno.
Nakwambia Simba, wewe nakupa ichukua, Simba avuki kule klabu bingwa. Yaani anatufuata sisi tulipo. Kwa sababu Yanga hii ya makombe, Yanga hii ya hela. Wanasusa, susa. Wasuse.
Jina naitwa Weso Kani namaste babji zindegi zindega kalhona ho chori chori utansapona kiongea mjomba.
Labda matokeo ya leo vipi? Umepokea vipi? Wapi ulipofeli Simba?
Hakuna tupo feli ila sembuse tu ukaangalia timu bado haina Mungu nako mzuri. Ndio hivyo Mungu huyu Mwenyezi Mungu anapanga analopanga. Anapanga lo Mungu hawezi pangua mjomba. Kama unavyoona.
Kupoteza kwa mtani hapo unakuja kupoteza kwa biashara.
Hajapoteza, hii ni suluhu. Barcelona nyewe timu kubwa ila draw. Manchester anafungwa na Ronaldo wake sembuse sisi.
Lakini Simba nyinyi wa kimataifa kwamba mkisuluhu ni sawa sawa mmepoteza.
Al Ahly alifungwa Dar es Salaam na nani? Sina Simba wao. Mpira mjomba na matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw. Sawa? Kwa ligi tumeanza ndo kama hivyo unavyoona.
Mmeanza ligi sasa.
Mechi ijayo Ijumaa hapo na DFC, DFC ana tabu sana. Kamwambieni.
Hebu rudia hayo maneno.
Ijumaa DFC ana kazi.
Leo ameshinda.
Sawa, kushinda sasa mnashinda njaa. Sembuse nanilia. Ngoja wewe Ijumaa uje tena hapa hapo nioje tena Ijumaa.
Usajili mliofanya unaonekana hauna mashiko leo.
Hamna usajili sana mashiko, timu nzuri. Wachezaji sema ndio hivyo tu uwanja. Uwanja unatubugisha bugisha.
Lakini uwanja misimu yote mnatumia huo.
Subiri.
Msimu yote mnatumia miwanja hii.
Sawa, hebu angalia umeona uwanja ulivyo? Ule uwanja au shamba lile? Ule sio uwanja, lile shamba. Sema ndio hivyo tu.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanaambiaje?
Anaambia wasivunjike moyoni timu yetu, tutulie. Mwenyezi Mungu atajalia tutashinda. Yani
Yanga kesho wanacheza wao, labda unawaambiaje kutokana na maana leo wana furaha.
Yanga bwana, mimi nikwambie kitu, sema za ukweli. Yaani Yanga kushinda kwa Kagera ni ngumu sana mjomba. Nakwambia Yanga kushinda kwa Kagera ni ngumu sana. Yanga akishinda, mimi navua nguo, kanaanza kuvua na msuli. Bado nyingine. Yanga akishinda, na navua zote, yani navua zote nakwambia kesho Yanga akishinda.
Wakele.
Nakwambia kabisa ni kesho. Mungu ananiona. Yanga kesho ashindi.
Bana, mimi naitwa Ramadhani Salumu.
Labda tuzungumzie matokeo, wewe kama shabiki wa Yanga umefurahishwa kwanza?
Matokeo yamenipa raha sana.
Kwa nini umefurahishwa sasa?
Yamenipa raha kwa sababu hawa jamaa bado hawana muunganiko. Timu hawana, yani wasubiri tu vichapo mbele.
Unataka kusema kwamba ngao ya hisani uliifunga kiwalani?
Yaani huyo hapa hamna kitu. Yaani tunapoenda huko mbele yani ni vichapo kwenda mbele.
Unafikiria leo labda mtani alikosea wapi?
Yaani leo bwana hawa kule mbele washambuliaji hawana. Bado hawana washambuliaji.
Kumaanisha wamefanya usajili lakini.
Wamefanya usajili lakini wameuza nani wachezaji, wamenunua mabasi. Mabasi.
Rudia tena hilo neno.
Yaani wameuza wachezaji, wamenunua mabasi yani.
Labda mashabiki wa Yanga wanawaambiaje kuhusiana katika msimu huu pia?
Yaani nawaambia kwamba Simba wasubiri sana. Huu moto tunaowasha safarini balaa.
Labda ujaribu wakele kidogo.
Sio kitoto yani. Yaani fire fire mwanzo mwisho.
Kwa jina naitwa Oscar Lampadi au kapteni wa Dodoma Sport.
Labda tuzungumzie matokeo ya leo, ukiwa kama shabiki, Simba wamekosea wapi?
Simba mimi naona mpaka mechi inaisha hakuna tulipokosea. Tulitengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa kuzitumia. Tumejaribu kuingiza wachezaji ambao tumewasajili na wenyewe wameshindwa kutumia nafasi tulizotengeneza.
Unakuwa ni mchezo tuzungumzie ukitoka wa ngao ya jamii mnapoteza huu. Kwa maana kwamba msimu huu hapa uko vibaya.
Hatujapoteza mchezo huu. Mchezo huu tumetoa draw, tumeambulia pointi moja.
Lakini lengo lilikuwa ni kushinda.
Sawa, lakini sasa inaposhindikana kushinda, sasa ukiambulia hicho hicho kimoja basi unaokota.
Kwa maana hiyo unafikiria biashara leo wamekuwa bora zaidi kwenu?
Hapana, biashara hawajawahi kuwa bora mbele ya Simba. Ila sisi tulikuwa bora lakini tumeshindwa kutumia ubora wetu.
Unafikiria mashabiki hamna hofu msimu huu?
Hatuna hofu.
Labda unawaambiaje ni mashabiki wa Simba?
Mashabiki tuendelee kuipa timu yetu, tuisupport tu kwa sababu Simba siku zote ndo tunaanza hivi. Game ya kwanza kama unakumbuka tulishinda goli 1-0 mbele ya EF, baadaye wenzetu wakaongoza mpaka pointi 9, tukaenda kimataifa, tulivyorudi tukakaa kwenye kiti chetu.
Leo Dodoma Jiji imeshinda na mchezo ujao Simba anakutana na Dodoma Jiji. Hii huoni kama kutakuwa kuna matokeo magumu hapa Dodoma?
Sasa Simba share na walima zabibu mbalimbali, tutachukua pointi 3.
Labda mashabiki wa Yanga leo wanaonekana wana furaha sana. Ukiwa kama shabiki wa Simba unawaambiaje?
Yaani furaha walianzia toka juzi kwa sababu ndo kombe lao lile. Hawana kombe jingine. Ukishachukua lile basi wanatukabidhi si ligi kuu pamoja na kombe cha Azam.
Mwanangu mimi naitwa Shaban Saidi Muna.
Tukizungumzia mchezo leo tunaona matokeo sio mazuri sana kwa Simba. Shida ni nini?
Kiukweli siwezi kusema kuna shida, hususan cha kwanza naweza kusema shida ya kwanza ni viwanja. Viwanja pia ni shida upande wa Tanzania, viwanja vya nje tukitoa Dar es Salaam ni shida, havina pichi nzuri. Lakini hicho sio sababu kigezo cha sisi kutufanya tukose ushindi. Tukiangalia kwa tumepata penalti dakika za mwishoni kabisa, ila kapteni wetu wa timu ya Simba ameweza kukosa penalti hiyo.
Unazungumzia kuhusiana na viwanja. Misimu yote Simba wanatumia hivi viwanja. Kwa nini msimu huu viwanja vibora?
Ndio maana unaona ukiangalia misimu yote, uangalia ushindi wa viwanja vya nje ya Dar es Salaam, ushindi wake waga ni mdogo sana. Ukiangalia mwaka jana huku biashara tulipata goli moja. Ukiangalia mwaka jana hiyo Gwambina tulipata goli moja. Mara nyingi waga ni ngumu sana.
Unafikiria sasa mnaenda kimataifa na mmeanza vibaya kwenye ligi. Kuna chochote
Kuanza vibaya kwenye ligi si kigezo cha kutufanya sisi tushindwe kufanya vizuri kimataifa. Hapana, bali hizi ni changamoto katika michezo. Huwa kuna matokeo aina matatu. Kuna matokeo ya kushinda, kudraw pamoja na kufungwa. Lakini hii hakitufanye sisi tukose ushindi.
labda mashabiki unawaambiaje wa Simba?
Mashabiki wa Simba mimi napenda kuambia watulie. Timu ni nzuri. Nadhani tumeona mabadiliko ya kocha aliyofanya kipindi cha pili baada ya Duncan Nyoni kuingia, tukamwona nani Sako Banda kuingia, tumepata mchezo mzuri pia.
Naitwa Mohamed Jafari.
Achia.
Tukizungumzia matokeo ya leo, unafikiria Simba wamekosea wapi?
Simba wamekosea kuanzia mmoja mpaka mwisho.
Ukimaanisha nini yani?
Tunamaanisha hamna kitu Simba.
Licha ya usajili waliofanya.
Yaani hakuna kitu chochote walichokifanya Simba.
Tunaona wachezaji waliosajili leo wameingia, lakini vipi leo?
Huyu hapa mnafiki huyu hapa sasa.
Yaani pale mimi nimeona mchezaji mmoja tu at least ndio wamefanya vizuri, lakini hao wengine wote hamna kitu.
Mchezaji gani huyo?
Pale mimi nimeona mchezaji ale Mohamed Hussein peke yake.
Hussein peke yake. Labda matokeo haya leo yanafurahisha.
Mimi amenifurahisha sana kwa sababu mimi ni mshabiki wa Yanga.
Kesho mnaenda kucheza ile, sasa nafikiria mambo yanaweza kawa sio mazuri kweli.
Yaani sisi kesho tunaingia na matokeo uwanjani.
Kwa hiyo ile furaha ya ngao inaendelea mpaka
Sasa bado inaendelea mpaka sasa hivi hapa hivi.
kutoka hapo naenda kufanya nini kwa matokeo haya?
Sasa kwa matokeo haya mimi ninachokwenda kufanya, mimi naenda tu kupumzika kwanza ili kesho niingie kwenye kuangalia timu yangu ya Yanga.
Labda mashabiki wa Yanga wanaambiaje?
Mashabiki wa Yanga mimi nawaambia kuanzia kesho au tunaenda kushinda 3-0.
Huu msimu wa kwenu?
Huu msimu wa kwetu.